Tukikwambia tuko Oman, ina maana tunamaanisha tuko Muscat, Oman. Na hii ni Global TV. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, ninaye Hadija Bakari pamoja na Ibrahim Thabiti. Ukituangalia kwa sasa hivi utaona kuna utofauti kidogo, tumependeza mno, na aliyesababisha yote haya ni Son of Africa ambao wanapatikana huko Al Hail. Ukitaka kupendeza kama mimi, ukitaka kuvaa wigi zuri ukavutia, nguo nzuri kama niliovaa mimi, njoo hapa Son of Africa. Wanashona nguo, wanauza mawigi, wana saloon kwa ajili ya makeup na manicure and pedicure, wanafanya kila kitu. Lakini hapa Son of Africa tumekutana na dada ambaye anaitwa Khadija. Yeye atatueleza mara ya kwanza kabisa kuja Oman alikuja kufanya kazi za saluni au alikuja kufanya kazi za ndani. Sisi tutakuletea matukio yote yanayoendelea huku Oman. Mambo vipi?
Poa, mzima, alhamdulillah.
Mzima? Aha, unaitwa nani kwanza?
Mi naitwa Khadija.
Khadija. Oman ulikuja lini?
Oman nimekuja toka 2000, I think na 2008.
2008. Ulikuja kufanya nini?
Nimekuja Oman kufanya kazi saluni. Yeah.
Ukiwa ni umesomea au ulikuja tu kama kujifunzia huko huko?
No, nimetoka Tanzania kuja Omani, nilikuwa tayari nimeshasoma mambo ya saluni, nilikuwa na professional yangu. Kwa hiyo ikatokea anatakiwa msichana ambaye anajua mambo ya saluni, basi nikapata nafasi hiyo ya kuja. Yeah.
Wakati huo unakuja ulikuwa una umri gani?
Wakati huo nakuja Oman nilikuwa miaka 18 I think. Yeah, nilikuwa mdogo sana sana sana. Yeah.
Nani alikufanyia mpango ukaja?
Alionifanyia mpango nikaja Omani, kuna mama mmoja anaitwa Mama Dula, yuko pale Sinza Kijiweni, alikuwa ni customer wangu sana wa nywele. Mama Dula na huyu bosi wangu wa hapa Muscat wanakuwa ni cousins. Kwa hiyo alikuwa akija pale ananipenda sana, akaniambia, Dida, kazi zako nzuri, uko tayari kwenda nje ya hapa? Nikamwambia, hey, why not, ni dream yangu. Akaniambia basi mimi niko na cousin wangu yuko Omani anataka mtu wa saluni, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Basi nilipofika wakati akaniambia una passport? Nikamwambia ninayo. Akachukua kopi yangu ya passport na akaituma hapa kupata visa.
Unakumbuka wakati huo unakuja sasa huko Oman kufanya kazi, changamoto gani hasa ulikutana nazo wakati una umri kama huo miaka 18?
Alhamdulillah, wakati nakuja Omani sikupata changamoto yoyote, labda ilikuwa ndo first time kutoka nje ya nyumbani, ilikuwa kidogo, ilikuwa ni ngumu ile kuishi mbali na family, lakini nashukuru bosi wangu alinipokea kama mtoto pamoja na watoto wake, kwa sababu nilikuwa ni mdogo sana, kwa hiyo akawa anasema huyu ni mtoto wangu kabisa. Kwa hiyo sikupata changamoto, nilikaa kama niko nyumbani. Yeah.
Na kwa sasa hivi toka umekuja una muda gani?
Nina more than 10 years, yani sasa hivi na miaka 17 niko hapa Omani, ninaenda zaidi tena. Yeah.
Na tayari umeshaolewa hapa Oman?
Hapana, sijaolewa. Yeah. Niliolewa, nimedivorce sasa hivi. Yeah.
Nafikiri ulikuwa unafuatilia vipindi vya wasichana wa kazi wanavyolalamika namna wanavyoishi na mabosi wao.
Yeah.
Na kwa wewe bosi wako ni bosi wa aina gani?
Yani nikisema nimwelezee bosi wangu, yani sinaweza labda nikalia kwa sababu ni more than mama. The way ambavyo alivyonipokea nilivyoishi naye, siwezi kumwelezea. Yani ni bosi mzuri ambaye hatawahi kutokea. Yeah.
Na toka umekuja ni yeye unaishi naye,
Toka nimekuja sijawahi kubadilisha kazi sehemu nyingine, ni yeye ambaye nilikuwa naishi naye.
kwa hiyo hakuna changamoto yoyote umepitia kwake?
Alhamdulillah, mpaka sasa hivi nimekuwa mkubwa, hamna changamoto niliyopitia, sijawahi kunyanyasika, sijawahi kukwazika.
Kwenye mapungufu ananielewesha kama mtoto wake, basi maisha yanaenda. Yeah.
Sio mkali.
Yaani ni sijui nikwambie ni mama wa aina gani. Nilijiona kama nimepata mama kwa sababu alinipoteza mama.
Pole.
Alivyonipokea niliona nimepata mama mwingine.
Pole.
Yeah.
Pole sana. Na ndio unaishi naye mpaka leo?
Yeah, mpaka leo naishi naye.
Unaishi nyumbani kwake?
Ametuchukulia nyumba ya kampuni. Yeah.
Wafanyakazi wote?
Wafanyakazi wote tuna nyumba ambayo tunakaa, nyumba ya kampuni. Yeah.
Na nani analipa kodi?
Analipa kodi bosi wetu, kila kitu ni juu yake yeye, maji, umeme, kila kitu. Yeah.
Na mishahara yenu mnaipataje? Labda anawacheleweshea au anawapa kwa wakati?
Yaani mishahara alhamdulillah, yani inatoka kwa wakati na inakuwa moja kwa moja hapa sheria Omani ukimwajiri mfanyakazi, kwa sababu saluni yetu ni kama kampuni, kwa hiyo lazima kila mwisho wa mwezi mfanyakazi anaingiziwa mshahara wake kwenye akaunti. Yeah.
Malalamiko ya wasichana wa kazi kuhusiana na kuwekewa kamera, wao unayazungumziaje?
Kamera hapa Muscat, kamera zipo ni sehemu ambayo zinazostahili. Kama mfanyakazi wa ndani, mara nyingi kamera zipo ndani, labda na jikoni. Basi kama sisi saluni, kamera zinakuwa ni nje kwa ajili kama mtu atapaki gari yake, labda atapata kugongwa ili ionekane. Lakini kama sisi saluni, kamera haziruhusiwi ndani. Yeah. Kwa hiyo mfanyakazi wa ndani kamera anaekewa ndani kwa sababu kuna watoto wadogo. Kwa hiyo lazima mtu anayemwajiri lazima afunge kamera yani nyumbani kwake. Yeah.
Na mnapokaa mnakaa Watanzania wengi au mnakaa nyinyi tu mnaofanya kazi hapa?
Katika ghorofa tunayokaa tunakaa sisi kwa sababu ni building kubwa na watu mbalimbali, ni makabila mbalimbali, kuna Wahindi, kuna Waburundi, kuna Tanzania wengine. Yeah.
Unahisi kwa nini wafanyakazi wengi wa kike hapa Oman wanatoroka kwa mabosi na kwenda kwenye mageto?
Mi nahisi ni kama tamaa. Wakisha kuja hapa wanaona kuna vitu tofauti na labda nyumbani mtu alipotoka, wanapata kampani zinakuwa si nzuri, mtu anakudanganya. Kwa hiyo anakuwa anadanganyika, anatoka kwa bosi wake. Mwisho wa siku anakuwa anazagaa mtaani.
Miaka 17 ya Oman, una mafanikio gani?
Miaka 17 ya Omani, kwa sababu first natoka Tanzania, nilikuwa na dream kwamba niwe na nyumba yangu mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo mafanikio ya Omani yamenifanya nimejenga nyumba yangu, na gari yangu Tanzania na nina gari yangu hapa Omani. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo ilikuwa ni dream yangu, alhamdulillah imetimia. Yeah.
Nikikupa nafasi ya dakika moja umzungumzie madamu wako, unaweza kumuelezea ni mtu aina gani?
Ni bosi wangu ni mtu ambaye yani sijawahi nishafanya nishaajiriwaga Tanzania. Nilikuwa pia na bosi mzuri na pia bosi wangu huyo hapa Muscat, sijui hata nimueleze vipi kwa sababu naishi kama niko nyumbani. Yaani huwezi kuamini Zari, yani nikienda nyumbani ijaza likizo, basi nakaa muda mchache ninatamani kurudi zangu Muscat kwa sababu yani naishi kama niko nyumbani, kama niko nyumbani, siwezi hata kumwelezea. Mama ana roho nzuri sana. Mtu atakayemsema vibaya labda siwezi kumsema mbele yangu, kwa sababu naishi kama nipo nyumbani. Yaani ukija tu ukiniona bosi wangu utasema mimi ni mtoto wake ambaye kanizaa. Yeah.
Mtazamaji wa Global TV, tumemsikia Khadija akimwelezea madamu wake, lakini wafanyakazi wengi wa Oman kila mtu ana tafsiri yake na madamu wake. Madam ni yule bosi ambaye anaishi naye. Unaijaza, una nini, una bataka?
Yeah.
Nani amekukatia bataka?
Ukija ukiajiriwa hapa lazima utolewe ID card.
Ambayo ndio inasababisha ambayo inakufanya unaishi hapa, ndio inatumika sehemu yote. Ukienda hospitali, unataka kusafiri kutoka Muscat niende Dubai, lazima ID card. Nataka kwenda nchi yoyote, lazima ID card. Kwa hiyo unavyoajiriwa lazima madamu akufanyie kila kitu juu yake yeye. Kwa sababu mambo ya ID card, kuna mambo ya medical, yote anafanya bosi. Yeah.
Ikitokea sasa siku umechoka kufanya kazi na madamu, utatafuta madamu mwingine au utarudi Tanzania?
Sidhani. Yani kwamba itokee nimechoka kwamba nitafute madamu mwingine ya Muscat, hapana. Sidhani yani. Sifikirii. Yeah, sifikirii kabisa.
Utajiajiri?
Yeah, yani kama naamua nitajiajiri yani. Kwa sababu kitu ambacho siwezi kufanya ni hicho. Yeah.
Kumuhama huwezi?
Never. Ni nyumbani, Zari nikikwambia niko nyumbani namaanisha niko nyumbani. Yeah.
Sawa. Hadija, tumemsikia, una la kuzungumza?
Asante sana Zari kwa maiki, nilikuwa naitamani kwa muda mrefu sana. Mimi sina cha kuzungumza zaidi, Hadija kamaliza yote, lakini mimi nilikuwa nawakumbusha hivi tulivyovaa mimi na Zari tumevalishwa na Sun Africa, wanapatikana Al Hail North karibu na Hills Hypermarket. Lakini pia unaweza kuwasiliana nao kupitia simu namba ni +96 899049059. Instagram wanapatikana kama Suno Africa 991, lakini hapa kwenye Sun Africa wana saloon, wana duka la nguo, lakini mbali na hilo unaweza ukajipatia vipodozi.
Mtazamaji wa Global TV, endelea kufuatilia Global TV. Kama nilivyosema mwanzo, tutakuwa tukiripoti kutokea hapa Oman Muscat na kuwaletea yote yanayojiri kupitia hapa Global TV. Kwa yoyote ambaye anatamani kutangaza nasi, anatamani kuleta matangazo yake Global TV kwa hapa Oman, basi anaweza kunitafuta kupitia namba jumlisha 255 715 153757. Karibuni sana kwa ajili ya matangazo. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja au unaweza ukaniita Zari Mapito. Ni mtangazaji wa kipindi cha Mapito ambacho kinaruka Global TV siku ya Jumapili saa 6 mpaka saa 8, siku ya Jumanne saa 8 mpaka saa 10 na siku ya Alhamis saa 8 mpaka saa 10 mchana. Lakini kwa huko Oman unasema saa 5 mpaka saa 6 kwa sababu tumepishana lisaa moja. Kwa hiyo ukitaka kuleta tangazo lako unaweza kuwasiliana nami kupitia hiyo namba yangu ya WhatsApp, ukajitambulisha na ukatuelezea uko wapi, si tukaja kwa ajili ya matangazo. Naitwa Zaliam Adam, nipo pamoja na Hadija Bakari pamoja na Ibrahim Thabiti, na hii ni Global TV tukiripoti kutokea hapa Sun Africa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.